Tarehe 16 mwezi wa tatu mwaka huu 2022 majira ya saa 12 za jioni katika kitongoji cha Kamalabupina, kijiji cha Kabage, kata ya Sibwesa, tarafa ya Mwese, ilinyesha mvua kubwa iliyoambatana upepo mkali pamoja na ngurumo za radi, ambapo mojawapo ya hizo radi zilizopiga katika mvua iliyonyesha siku hiyo wakati huo ilipiga ng'ombe 28 kati ya ng'ombe 52 waliokuwa wakimilikiwa na kaya tano waliokuwa wakitoka machungani kuja kijijini kufuatia hiyo mvua. Wamiliki wa ng'ombe hizo ni mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Luguta Emmanuel, mkazi wa Kabage. Yeye miongoni mwa ng'ombe hizo ng'ombe wake wawili waliweza kupigwa na hiyo radi, lakini wa pili ni Juma Elias, pia ni mkazi wa kijiji hicho cha Kabage, ambapo ng'ombe wake wanane waliweza kupigwa na hiyo radi na kufariki. Watatu ni Masanja Bundala, mkazi wa hapo hapo Kabage, yeye ng'ombe wake watano walipigwa na hiyo radi. Wanne ni Makune Lenyilija, mkazi wa Kabage, yeye ng'ombe wake wanne pia walifariki kwa hiyo radi iliyopiga na kuwakumba hizo ng'ombe 28. Na watano ni Sita Bundala, miaka 42, pia ni Msukuma, mkazi wa Kabage, yeye ng'ombe zake tisa zilipigwa na hiyo radi. Kwa hivyo kwa pamoja wanakaya hawa waliwakusanya kipindi mvua zinanyesha ili waweze kuwarudisha katika zizi lao lililopo pale kijijini, na ndipo walipopigwa na hiyo radi na wakaweza kufariki.